Evans, nikianza kwako kwa Azam FC, wametoka kucheza mechi kubwa dhidi ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Performance yao ilikuwa juu kwelikweli, wakaja kucheza na Namungo, sare ya 1-1 na mnyama Simba pia vile vile, lakini mwisho wa siku wamekuja kucheza na timu ya Championship dakika 90 1-1. Hiyo ni sare nyingine hiyo, lakini katika changamoto ya mikwaju ya penalty Azam FC wameondoshwa. Kwako wewe Evans, kwa namna ambavyo Azam FC walivyokuwa wameuanza msimu, kwa sababu hili ni miongoni mwa kombe ambalo wao ukiwasikia wao wenyewe pia wanalihitaji na wamewahi pia kulitwaa katika misimu ya nyuma kidogo, lakini mwisho wa siku jana wameondoshwa katika michuano hii. Hiki kitu ulikitarajia kwa Azam FC kuondoshwa katika mashindano haya, na msimu wa Azam FC ndio umekwisha baada ya kutolewa jana na Mbeya City? Karibu.
Sikutarajia matokeo yaliyotokea. Yaani Azam kuondolewa kwenye mashindano sikutarajia kama ingekuwa rahisi kiasi hicho. Ila football always iko hivi. Yaani kuna vitu ambavyo wewe huvitegemei ndivyo ambavyo vitakuwa vinatokea.
Yeah.
Ila kikubwa ni namna ambavyo wao walijiandaa na msimu huu. Na swali uliloniuliza kwamba msimu wa Azam umemalizika, tumi Azam shughuli yao imeishia hapa.
Ndio.
Yaani hakuna kitu kingine. Walichobakiza ni kitu kimoja tu. Ni kutafuta nafasi ya kushiriki Confederation msimu unaokuja.
Yeah.
Vinginevyo nafasi waliopo Black Stars kama watakuwa wanapata matokeo mfululizo, wao watakuwa wanaendelea na sare wanazozipata.
Ndio.
Unaona pia mazingira namna gani yanaendelea kuwa magumu. Kwa hiyo mimi kwa Azam kwa msimu huu wamemaliza klabu bingwa mapema kabisa raundi ya kwanza. Tunazungumza kwenye kombe la CRDB na kwenyewe wamenyofolewa hatua za mwanzoni kabisa, huko watu wanaenda robo finali, nyinyi mmeondoka. Kwa hiyo unaona kabisa hata ukiangalia tu kwenye msimamo wa ligi, wa kwanza ni Young Africans, wa pili ni Simba. Angalia gepo lililoko kati yake na hao watu wawili juu, unaona kabisa kuna safari ndefu kufika kule.
Yeah.
Kwa hiyo msimu wa Azam tumi umemalizikia hapa. Yaani mimi kwangu kitu gani kingine wanatafuta?
Tayari
Ubingwa hawezi kuupata kwa namna yoyote ile mbele ya Simba na Yanga, hawawezi pata ubingwa.
bado kuna mechi kama
Ziwasaidie nini?
hawezi kushinda hizo mechi zilizobaki zote.
Ashinde zote. Simba na Yanga wanasubiri nini? Kwamba wenyewe watakuwa wanafungwa kila siku. Ni ngumu.
Unajua msimu uliopita Azam FC walicheza finali eh?
Walicheza.
Ni msimu uliopita, mikakati ya msimu huu.
Hujanielewa hoja yangu kwamba msimu uliopita walifanikiwa zaidi katika mashindano haya ukilinganisha na msimu huu.
Yes, na msimu uliopita ulikuwa msimu bora sana kwa Azam.
Yeah.
Ila msimu huu vitu vimeenda tofauti. Ndio maana mimi nimeamua kuwanyoa tu msimu huu hawana alichobakiza. Yaani ni kutafuta nafasi ya tatu ya kushiriki Confederation. Vinginevyo hata hiyo nafasi yenyewe wanaweza wakaikosa vile vile, wakawa kama watu wengine ambao wapo. Na ukiangalia hata uwekezaji wa timu yao, namna ambavyo matokeo yanayoendea, na ndio maana kuna watu wanadiriki kusema Azam sio timu kubwa kwa sababu ya competition huioni.
Yeah.
Yaani ni wao na nafasi yao ya tatu, maisha yao ya ligi yamemalizikia hapo.
Kamanda Jeffrey, kama Rashid Tausi anakwenda kukwama sasa, mkwamo kulingana na mwenendo wa timu, matokeo ambayo anayapata.
Naam. No, hapana, mi sidhani kama Rashid Tausi anakwenda kukwama.
Ndio.
Kwa sababu yeye lazima pia tu sympathize na yeye kwamba lazima tumuhurumie kwa mazingira ambayo aliikuta Azam.
Okay.
Unajua kukuta timu tu ina wachezaji wazuri na facilities ziko pale ni kitu kimoja. Lakini kwenye football mara nyingi makocha watakwambia kwamba anataka kuwa na timu toka pre-season, anataka asajili yeye. Ni vitu ambavyo Tausi hakupata nafasi ya kuvifanya akiwa Azam. Kwa hiyo hiki unachokiona sawa, kuna alama yake, lakini nadhani tunapaswa kumjaji zaidi akiwa ameshapata pre-season na timu na amefanya usajili. Ama of course tunaelewa kwamba usajili these days haufanywi kwa mapendekezo ya kocha kwa 100%, lakini kocha yeye atakupa profiles kwamba bana, nataka washambuliaji wawili ambao wanaweza kunipa average ya magoli kati ya 17 mpaka 20 kwenye mashindano yote kwa msimu. Ukiangalia Azam hawana mtu wa namna hiyo. Anaweza kukwambia kwamba bwana, mimi nataka top keeper. Mohamed Mustafa kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuprove kwamba kiwango chake kiko inconsistent for him to be called a top keeper. Kuna wachezaji wamekaa kwenye timu muda mrefu to the extent kwamba malengo yao yanakuwa hayaendani tena na timu. Kwa hiyo ukianza kuzingatia factors za namna hiyo, ndio unapoona mahali ambako unaweza kusympathize na kocha kwamba yes, wachezaji wapo, lakini sio wote ambao wanaweza wakakupa 100% kile ambacho.
Kwa hiyo kamanda, kwa maelezo hayo inamaanisha kabisa kwamba Tausi asihojiwe kwa chochote na asidaiwe kwa chochote kwa mwenendo wa matokeo ambayo anayapata.
Yeah, kwangu mimi ningependa kumuona Tausi angalau akimaliza na msimu ujao ambao yeye ndio atakuwa amependekeza nani asajiliwe, nani aondoke, na yeye atakuwa amekwenda na timu pre-season kuiandaa na kuandaa malengo.
Okay. Yeah.
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kuwa tunachukulia poa ni kocha kupata wasaa wa kwenda pre-season na timu yake. Ni kitu cha msingi sana kwa hizi timu kubwa. Of course sio kila timu inaweza kuafford kwenda labda nje ya nchi, lakini pre-season sio issue ya sehemu na kwenda. Pre-season ni kupata wasaa sahihi wa kuiandaa timu yako na kuandaa msimu wako kwa jinsi ambavyo unatakiwa kwenda. Sasa ukiangalia kwa mfano kocha anapokuwa ameingia katikati ya msimu, ni mazingira ambayo yamekucompel hivyo. Kwa hiyo haiwezi kuwa hoja kubwa sana, lakini kwa vyovyote lazima kuna understanding kati yako na timu ambayo unakwenda kufanya kazi kwamba bana, mimi nakuja hapa, lakini kwa mujibu wa huu mkataba tuliosaini ningependa nipate walau pre-season na nipate nafasi ya kusajili.
Yeah. Yeah. Sawa, namuona hapa TPK anasema Bin Kazumari, tia neno bro. Juma, karibu kwa swali.
Jimmy salama?
Ya, mambo vipi?
Mambo mazuri bwana. Azam wamekuwa kama siafu Jimmy. Kichwa kikubwa mwili mdogo. Kwa maana kwamba kile kinachofanyika na uwekezaji uliofanyika ni vitu ambavyo vinapishana kwa kiwango kikubwa. Je, nini kifanyike sasa hivi? Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake, hii timu watu wangegawana tu, wachezaji wengine waende tu wakafanya kazi zingine. Wewe una mtazamo gani kwenye matokeo ambayo yanaendelea ndani ya Azam kama sio ya kuridhisha hivi, matarajio yamekuwa ni madogo sana?
Hao watu wanaosema timu igawanywe ni akina nani? Yaani watu wa wapi?
Mashabiki na wadau
Ah, sasa mashabiki hao wanaweza kusema lolote kaka, au sio watu wa kuwasikiliza sana.
wasikiliza.
Lakini mashabiki pia wanajua mpira.
Yaani hao wana mtu anayejua mpira anasema Azam watu wagawane.
Watu wengine wakakande chapati, wengine waende Mwandege kule.
Sasa huyo anajua mpira au anaita maneno ya mtaani? Timu ngapi zinafungwa alafu watu wagawane? Inakuwaje sasa?
Au inaonekana anakwazwa na matokeo yanayoendelea, ndio maana nafika hatua anatoa maneno ya namna hiyo.
Ya, unahitaji watu wanaojielewa. Ukikwaza unavumilia, unajenga hoja.
Yeah.
Sio kusema kitu tu kwamba watu wagawane. Kugawana nini? Kwani mlijenga pamoja? Kwa sababu ni timu ya mtu ameweka hela yake tu. Ah, leo mnagawana na nani? Unataka ugawane na nani? Sio timu ya jumuiya, sio timu sijui iliundwa eti kwa sababu watu wanadai uhuru. Kuna watu wajisifia hapa walikuwa kudai uhuru. Maana yake udai peke yako, mnaunda kama taasisi.
Yeah.
Hii ni timu ya mtu. Sasa unataka kugawana na nani?
Yeah.
Sasa tukimconsider mtu wa hivyo na sisi tutakuwa watu wa ovyo.
Jemedari, nikiongezea katika kile ambacho Juma hayo amekuuliza, mimi nitakuuliza kwenye engo hii.
Yes. Yeah.
Yusufu Dabo alitolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Tausi yeye timu inaondoshwa katika hatua hii.
Yeah.
Msimu uliopita Azam FC ilifika hatua ya fainali, lakini mwisho wa siku wewe pia umesomea coaching.
Finali, yeah.
Nataka uniambie kwa Azam FC toka alivyoichukua Yusufu Dabo alipo sasa na anakoelekea, Tausi, Rachid Taoussi, picha gani ambayo unaiona kwake?
Tausi. Anaweza kuwa ni mwalimu mzuri kwa sababu ukiangalia timu ilivyokuwa inacheza wakati anaichukua na ilivyo sasa kuna mabadiliko.
Yeah. Okay.
Na ni vile wakati huu hapa kuna mechi ukichukua mechi tano za mwisho hajashinda mechi, amefungwa mechi mbili nafikiri, ametoka sare mechi tatu.
Yeah, no.
Sio?
No.
Lakini ukirudi nyuma ukiongeza tano zingine anakuwa ameshinda mechi kama nne hivi. Sawa, kwa sababu huko nyuma alikuwa ameshinda dhidi ya KMC, ameshinda dhidi ya JKT, alishinda dhidi ya Mashujaa. Sawa, akifungwa na Pamba, akifungwa na Tabora. Sawa, akatoka hizo sare hapo katikati, amefungwa jana.
Akaja kushinda pia na Singida Black Stars pia.
Amefungwa hapo jana, unaona.
Yeah.
Iangalie hiyo timu ilivyokuwa inacheza na matokeo ilikuwa unayapata, alafu go back wakati wa Dabo.
Yes.
Kulikuwa na inconsistency kubwa wakati wa Dabo kuliko ni ilivyo sasa. Na hapo katikati Tulikuwa tunazungumza last week hapa, Azam walishinda mechi 7 mfululizo wakati yule mwalimu ameingia baada ya kuwa wametoka kufungwa. Nafikiri aliingia wakafungwa, kuna mechi alifungwa na Simba.
Walifungwa na Simba. Yes.
Yes, wakati tunazungumza mechi yao na Simba kwamba alipofungwa na Simba kutoka pale alishinda mechi kadhaa zilifika
Yeah. Yeah.
Alipofungwa na Simba walitoka draw na Mashujaa,
7.
Yeah.
Alafu
alafu wakacheza 1, 2, 3, 4. Baada ya Mashujaa walishinda na Namungo, wakashinda na Prisons, wakashinda na Kengold 3, wakashinda na Yanga 4, wakashinda na Kagera 5, wakashinda na Singida 6, wakamfunga Dodoma 7, wakapoteza na Tabora.
Yeah.
Baada ya hapo wakashinda mechi 3 dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya JKT na dhidi ya KMC, wakapoteza na Pamba. Baada ya Pamba sasa hapo ndio alianza mfululizo wa mechi 5 ambazo wameshinda mechi moja peke yake, wamepoteza moja, 3 wametoka sare.
wameshinda mechi moja. You see? Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi anapitia wakati mgumu, lakini simpi msamaha kwenye kutolewa na Mbeya City.
Yeah. Na Mbeya City.
Totally yeye, kwa sababu ukiangalia mechi unajiuliza mwalimu alikuwa anataka nini? Yes, kulikuwa na some sort of rotation ukiangalia kiuna rotate. Azam imetoka Champions League na amekuja amejua kwamba Champions League haipo.
Yeah.
Azam imekuja imetolewa. Yani Azam ukiangalia kwenye ubingwa ni komsi komsa.
Yeah.
Sawa. Unaweza ukitaka uwaweke, wakati mwingine unaogopa pia kwamba wanaweza, ushanaelewa. Lakini je, wanabakia na nini ambacho kinaweza kikakufikisha walau ukapata silverware? Hiyo inaweza kuwa Confederation Cup.
Au ile nafasi ya pili ambayo wameishika msimu uliopita kwenye ligi kuu, msimu huu je, dalili unaziona?
Yeah.
Hayo pia ni maswali yote ambayo unapaswa kujiuliza.
Yes. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kujipa vipaumbele kwamba hatuko Champions League, kwenye mbio za ubingwa ushindani ni mkubwa zaidi.
Yeah. Kabisa.
Inawezekana kwamba kuna nafasi kubwa ya kukosa kuliko ni kufanikiwa. Kombe la mtoano ni rahisi kwa sababu inategemea kwenye hiyo mechi moja. Kwa hiyo mechi moja mimi nikiiweka vizuri, nikaweka watu wangu wote, nikashinda game, nikasecure ushindi tena, alafu nikajua hatua inayofuata itakwendaje, inakuwa nzuri zaidi kwa mtu.
Yeah.
Sasa ukienda ukiangalia mechi alivyo, mabadiliko yaliyofanywa, na wakati mwingine najiuliza Samake, Tiese, Meza, Blanco, hata kwenye mechi against Mbeya City bado ni watu wanaanzia ubaoni, hawajafikia kiwango cha kucheza against Mbeya City na ni FA Cup.
Frank Tiese huyo. Mbeya City.
Hawa watu wanataka kwenda kucheza mechi gani? Kwa sababu kwenye ligi tuko raundi ya 22, sio?
Yeah.
Raundi ya 22 maana bado mechi 8. Hauaminiki kwenye kucheza mechi ya FA na Mbeya City.
Ingawa Mamadu jana alianza.
Nani?
Mamadu Samake.
Samake. Ah, okay. Kuna mtu nimemwona kwenye bench. Mtu nimemwona kwenye bench ni Meza Tiese, who else?
Kwa maana nani? Eva Meza.
Meza Tiese, Diakite, somebody anaitwa Diakite.
Ah, kijana yule.
Diakite. Hao wote wameanza kwenye bench. You can understand Sila akianza kwenye bench kwa sababu ni regular starter.
Yeah.
Inakuwaje? Kwa hiyo alafu unafanya rotation. Yes, kila mtu unajaribu kutaka kuinua kiwango chake. Asingeweza kufanya kubwa, angeweza kwangu mimi kwa mawazo yangu angepunguza baadhi ya watu, alafu akishinda mechi kwa dakika 45 anabadilisha watu, wanaweza kucheza pia, kwa sababu ukiangalia timu yake ilivyokuwa ilikuwa inakosa watu wengi ambao ni wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hii mimi siwezi kumsamehe yeye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.